Dunia imeingia kanisani, dunia imeingia kanisani, dunia imeingia kanisani. Ndio maana ni vigumu sana kwa nyakati za leo kutofautisha mtu aliyeokoka na mtu ambaye hajaokoka. Ni vigumu sana kutofautisha mtu anayemcha Mungu na mtu asiyemcha Mungu. Nenda makanisani. Kwa nazungumza na watu wa makanisani kwa sababu Biblia inasema Mungu atakapokuja kuihukumu dunia, hukumu ya Mungu itaanza nyumbani mwa Mungu. Pale ambapo analitaja jina la Mungu, hapo ndipo ambapo Mungu ataanza kuhukumu. Ndio maana nimekuuliza mpendwa wangu, mtu wa Mungu naye mcha Mungu, kwa nini sasa hivi na kipindi tulichonacho watu hakuna watu au ni vigumu sana kuwaona watu ambao wanachukiwa na dunia yote? Biblia inasema katika Luka sura ya 21 na ule mstari wa 17, nanyi kwa ajili ya jina langu mtachukiwa na watu wote. Mstari wa 18 anasema, lakini hata unywele mmoja wa vichwa vyenu hautapotea. Kwa nini sasa hivi ni vigumu sana kuona watu au mtu anayechukiwa na watu wote kwa ajili ya jina la Bwana? Kwa nini? Hii ni kwa sababu dunia imeingia kanisani na kanisa limepokea dunia. Mwisho wa siku wamefanya ndoa kati ya dunia pamoja na kanisa. Kuna ndoa ambayo imefanyika kati ya shetani pamoja na wacha Mungu, kati ya kanisa pamoja na shetani. Kuna ndoa ambayo imefanyika. Ndio maana ni vigumu sana kuona watu wanaoitwa wameokoka wanachukiwa na jamii, wanachukiwa na dunia, wanachukiwa na watu waovu. Ninavyosema wanachukiwa na watu, sio kwamba watakuwa wanachukiwa na watu wema. No, watu watendao mabaya wangekuwa maadui wa watu wa Mungu, kwa sababu mahali popote ambapo nuru ipo lazima giza liondoke. Mahali popote penye giza ujue nuru haipo. Lakini ukiangalia sasa hivi, uingie makanisani, nenda mahali panapoitwa watu wanamwabudu Mungu, angalia staili walivyonyoa, angalia staili wanavyovaa, angalia staili wanavyoongea, chunguza simu zao, chunguza mienendo yao, tembelea mitaani wanakoishi, unakuta hauwezi kutofautisha kijana aliyeokoka na kijana mpagani. Huwezi kutofautisha mwimbaji wa nyimbo za Injili na mwimbaji wa nyimbo za kidunia. Hii ni kwa sababu dunia imefunga ndoa na kanisa. Watu wa Mungu wamefunga ndoa na dunia. Dunia imeingia kanisani na kanisa likaipokea dunia kama ilivyo, likaikubali. Ndio maana ni vigumu sana kutofautisha mtu aliyeokoka na mtu ambaye ni mtu wa dunia. Ni vigumu sana kutofautisha hata ukienda makanisani. Nenda kaangalia wanaoitwa waimbaji wa nyimbo za Injili, nenda kaangalia wachungaji, nenda kaangalia vijana wanaoitwa bendi, sio waimbaji wa kwaya, nenda kaangalia staili zote zilizoko duniani ndizo utakazozikuta kanisani. Minyoo yote wanayonyoa wahuni wa mitaani ndio utakuta watu wanaoitwa wacha Mungu wananyoa hivyo. Mavazi wanaovaa wahuni, makahaba, malaya ndio unakuta wanaoitwa waimba bendi, wanaitwa praise team, wanaitwa worshiping team, sio worship and praise. Unakuta staili wanazovaa makahaba wanaojiuza ndivyo wanavyovaa hawa wanaoitwa timu ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Minyoo, staili zao zote za ukahaba walizonazo watu wapagani, wana mitindo wa dunia, makahaba wa dunia, waigizaji wa bongo movie, ndio unakuta staili hizo hizo za nywele, staili hizo hizo za vipodozi, staili hizo hizo za makeup, staili hizo za unyoaji, ndivyo wanavyofanya watu wanaoitwa walokole. Je, swali langu ni kwamba ajapo mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Ajapo mwana wa Adamu ataikuta imani duniani? Ndio maana hata ukiinuka leo mcha Mungu unahubiri injili itakayoleta mageuzi katika jamii, itakayoleta mageuzi katika maisha ya watu, unainukiwa, unatukanwa, unasemwa, unapingwa, unafungwa na wanaosapoti uovu huo au wanaosapoti magumu na mateso juu ya huyo mtu anayehubiri kweli pamoja na wacha Mungu, au wacha Mungu atafyata mkia na kujificha mahala fulani, wasiwe mmoja ya watakaokuwa upande wa huyo mcha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu dunia imefunga ndoa na kanisa, kanisa limefunga ndoa na dunia. Mtu anaokoka, staili aliyokuwa nayo paganini ndio anayokuwa nayo kanisani. Staili aliyokuwa nayo huko upaganini, akiingia kanisani basi anapata staili nyingine ngumu kuliko alivyokuwa mpagani. Kwa nini? Kwa sababu dunia imekubali kufunga ndoa na kanisa. Lakini nikusii wewe mtu wa Mungu, upande wako wewe, tafuta mapito ya zamani.
Jaribu kutafuta mapito ya zamani, fata watu wenye haki, jifunze kwa watu wenye haki. Ukishaona dunia imeingia kanisani, ni afadhali ukatafuta kuwageuza watu, na ukishindwa kuwageuza, Biblia inasema hama mahali hapo, kimbia, kwa sababu huwezi kushindana na giza kama we taa hauna nguvu ya kutosha kulishinda lile giza. Mwisho wa siku hata utageuzwa, utakuwa mtu mwovu. Ni afadhali ukakimbia ukajiponya nafsi yako, usife katika uharibifu wa waovu mahali hapo. Mungu akubariki, nikutakie wakati mwema. Neema Kristo iwe pamoja nawe.